Uko na mtu mnyumba anatoka anaenda Afrika, anaenda kubanamuke bumalaya, alishazala kule batoto na batoto, unasikia uko munyumba roho iko nakuma, anarudia anapatikana na accident, kisha wewe njo anze kumtawaza.
Kila siku yeye peke. Nakuluma. Ah, sinjo sema nakutupa msikeni.
Mi nitakupeleka bazungu batakutawaza, utenda kuikala ku centre ya bazungu nju mie sio mi njo ndakuwa kuteseka, siwezi kuteseka.
Bako. Bako. Damasiari benye naonaga mwa hii métier yetu, bibi anashimama yule akitanda, bwana iko na kufa, anamwambia ehe, zile trip ulikuwa unakamata hivi unataka mimi njo nikupatie mai, tu t'imagines una kufa hivyo, anakushimama ananiuliza anakufa saa ngapi?
Yeah. Amna. Nju saa iko nafanya vile hajali,
Hamwezi kumwacha mwa hii nyumba, hawezi kufia mwa hii nyumba.
mpeleka kule nda kakufie ku centre,
Ase mupeleke, mwite ambulance enda kufie kule. Jenga hiyo nyumba.
wala wampeleke kule kwa Afrika kwenye alikuwa nafaa ile mabêtises, bale ba kwa Afrika bamchunge. Kwa siku ya leo tutaongelea mcheza filamu moya hivi wa Nigeria. Kama vile mnamwona ku screen, anaitwa Tonto Dikeh. Huyu dada alikuwa na trend, alitrend sana for the past 2 weeks. Mingi betu Waswahili tunakuwa tunaangalia mafilme filamu za Nigeria. Alikuwaga ashakuolewa, mume wake anaitwa Churchill, bakafanya mariage apres bakazala mtoto, mtoto akakuwa kama ni mwaka moya, bakapita wana divorce. Bwana alikuwa na cheat ya alikuwa na cheat vitu vya mingi vingi.
Cheating. Ule na rafiki yake ya bibi ya tu. Ule Rosa kwa
Alikuwa anatembea na mwanamke mwenyewe alikuwaga personal assistant wake, alimleta kwa Tonto Dikeh akamprésenter kama vile huyu ni personal assistant wangu, iko kama dada yangu, my sister.
la Rose. Rose. Okay.
Kumbe hakukuwa anajua kama balikuwa na collabo ya balikuwa wanapendana tusa.
Wakawa na kolabo.
Akukupita hata muda mrefu akaenda kuoa ule mwanamke mwenyewe aliintrodusaka kwa bibi yake kama ni assistant, personal assistant, my sister.
Akamuoa. Kama assistant.
Akaenda kaoana naye. Sa waliachanaka, vilikuwa very nasty divorce. Balikuwa Tonto Dikeh alikuwa shasirika, anasema vitu vya mingi, manake vitu vyenyewe kabisa haiko mzuri kusema, eh? Yeah, like alikuwa ashakumia.
Bo alikuwa naumia kwa.
Unajua kama mwanamke akishaumia anasema vitu vya mingi, akisha kamwima na access kwa mtoto, unasikia.
Kwa mtoto.
Apres hii 10 ans, last week, last 2 weeks, manake akakuya kuandika kwa Instagram, njo hivi pale akaandika kwa Instagram ya kwamba anamsamee na anampatia access akuwe na contact na mtoto.
Baba, naona mtoto. Mtoto.
Na hivyo vyote vilipitikana kwa juu yeye Tonto Dikeh alishaokoka, alishakuwa kabisa, eh? Mtu anatumikia Mungu sana. Hakuspend muda na mtoto pendant 10 ans, anapoteza muda mwingi sana. Mtoto ashakuwa mkubwa, alikuwaga alimwonake ko bébé hivi, mtoto ashakuwa mtu mkubwa. Unaona nini raison inaweza tuma kabisa mwanamke unafika mpaka kuhiyo point ya kusema unamwima bwana asionake mtoto, asikuwe na contact na mtoto, manake unamwonyesha kama vile mtoto sio wake?
Mie. Eske Tonto Dikeh alifanya makosa kweli? Juu bwana naye ange push kuona mtoto wake hiyo mpanda hiyo 10 ans. Simukondane totalement Tonto Dikeh.
You, let me tell you, eh? Bwanake aliandikaka wakati moya hivi kwa internet akasema anakwaga na try everything possible kukuwa na contact na ule mtoto, lakini ilikuwa ni Tonto Dikeh njo alikuwa anabana sana, hakuwa napenda, njo alikuwa bado anaumia. Yeah, ye njo alikuwa na katala ile access kabisa, lakini bwana alikuwa still anataka.
Yeah. Lakini Tonto Dikeh nazana ni kwa juu vile aliumia sana, akaona la you know, mu mapenzi anaisha na kisha na akisha mu vita, akisha mu kupigana, surtout kama mwanamke wanakupiga wanakujumba, alimpigaga.
Yeah, alikuwa anampiga, vitu vya mingi vilikuwa involve, yeah.
Alikuwa anampiga sana, Yeah, too much. So ku Tonto Dikeh aliona ule bwana ye kwake ilikuwa ni trauma, ilikuwa ni donc ni rouge kwa. Unaona? So hakuna mwanamke mwenye anaweza asupporte atume mtoto wake mwa hiyo environnement.
Lakini kama bwana alikuwa anakupiga wewe, Anaweza atende, atapiga mtoto wake.
Ye aliishi mwa ile nyumba mu violence, unaona? Hakuna mwanamke mwenye anaweza kubali kutuma mtoto wake mu violence juu hajui bwana eske iko aye na huyo bibi mwenye banaishi naye mu nyumba, juu na kale karosi nako kalipigwa.
Lakini abakuoneshaka evidence.
Abakoneshaga evidence, mais pale weke naye alikuwa anaishi mzuri, ni romance ndo wanaonesha.
Ile ni rumors.
Lakini kiukweli ukiangalia mzuri, kama yeye alikuwa pamoja na Tonto Dike afu anachiti na kale karosi, eske unazana hapo pako vraiment exemple mzuri yenye unaweza kutuma kwa mtoto wako garçon ndani?
Lakini mtoto wake ni mtoto wake.
Mtoto wake ni mtoto wake, mais tu dois savoir da Martial.
Lakini kitu kimoja mi I feel like we have to separate mapenzi na relationship ya mtoto. Juu kama bwana alikuwa mbaya kwako, haimaanishi kama alikuwa mbaya kwa mtoto.
Da Martial. Lakini anaweza kuwa baba mbaya kwa mtoto.
Anaweza, lakini weye unamjua na
Unamjua gisi iko pa so wakati ulizana mtoto gisi iko. Gisi alikuwa mu présence depuis la naissance au depuis la grossesse, wakati Dike iko na mimba. Mimi nadhani Tonto Dike alisema hata ma experience juu bwana alimkula franga. Hakusema kama venye alisemaga ni bongo.
Yu alikuwa na bile vyote ni venye alimfanzia Tonto Dike, si ndio vile? Lakini
Sasa Tonto Dike hawezi tuma mtoto mwa hiyo vitu, ye anajua ule bwana mwa hiyo experience da Martial. So hawezi tuma mtoto wako mu experience mbaya. Wewe jitie mwa hiyo position. Utafanya tu mie possible mtoto hasiende kuvivre hiyo maisha, apate hiyo exemple ya kukuwa mwanaume kama njo vile mtu anapaswa kuwa mwanaume. Na huyu bwana akidekone kesho kuta Dike atakia tena kumutia kunani, atabishimamisha. Juu Tonto Dike kena mpendaka kwa kina blagi. Bwana kukuwa na exemple ya mzuri. Eske bwana hakwenda ta mu court tuone kama ameenda public amefight mtoto au tuoneshe mavideo? Hakuna kitu kinaonekana kama alifight.
No, alikuwa anaandika tu anasema ameachana naye.
Aliandika sana na hakuna ma viewers, akacha.
Ya, aliachana naye lakini hakuachana na mtoto. Ule mtoto mwanaume anahitaji babake tu kukuwa role model. Hata hiyo haiko, hata pengine haiko na tabia mzuri, anahitaji ile masculine energy around him.
Yeah, masculine energy, but it has to be a good masculine energy. Yeah, agree with me or not. Inapasha kuwa good masculine energy, a masculine energy that support women, not crushes women. Hautaki mtoto wako aende kujifundisha kama anapasha kupiga kofi mtoto mwanamke. Juu ukisha mtuma kwa huyo baba mwenye ko violent.
Maanake unamaanisha banamke wa mingi wanaimaka access kwa mtoto njuu wanajua kwamba huyo mwanaume ni mbaya, ni mbaya kwake na ni mbaya kwa mtoto, ndio maana wanawaimaga.
Ba mingi ils ont des raisons. Lakini pako bangine banamuke banabifanyaga juu amukomeshe mwanaume. Donc surtout bamingi wanakuwa wanajua kama anapenda watoto yake sana. Najua anapenda watoto wake sana, hapa ncha nimkomeshe nisiwampatie.
Nimkomeshe njuu arudie.
Hapo sasa unafanya mbaya sana juu unaua njo batoto. Na njo gisi hata juu kama Dike amesema se babake mtoto alimwambia aseme ngo tumuombe papa. Unaona, peu importe comment utaprotéger batoto, pako siku yenyewe mtoto atakuuliza, atataka tu kumujua. Mais sana ukipata bahati inakuwa kwa ile age yenyewe unasema ok voilà, wende upate experience ya babako. Mais sache que c'est que moi mi benye nilivivre kwa babako ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Babako mi namuyua hivi na hivi na hivi, mais weye unaweza kuvivre babako ungine mwenye ko bien. So vas-y uangalie, ukiona ni wa mubaya, mikono iko toujours wazi, we peke njo utajua gisi ya kudéfinir relation yako na babako.
Of course mi sijakwaga muhiyo kiato na siwezi kuongea njuu unakuwa uko mkisirani, uko really broken na uko nakamata ma decisions za broken at the moment, unaona eh? But najisikia ya kwamba tukuwe tunajitahidi ya kwamba mwache tu akamate batoto, akwe mbaya akwe mzuri, mwache bakamate batoto bo peke bajionee, njuu batoto batakuwa kukwambia, "Ah, mama, mi najisikia kama vile sitaki kwenda kwa huyu mtu kwa juu eko na tabia hivi na hivi na hivi," lakini mwache mtoto ajionee. Hapana weye kumstope.
Mais mtoto wa 2 ans atajionea nini, da Martial? Mtoto wa inana atajionea nini?
Anaweza kuona.
Mais pourquoi traumatiser un enfant ki unaweza kuvifanya unamu empêcher kuona hizo dégâts za baba yake, kisha unasubiri sa wenye asha Kama à 10 ans, kama tonton Dike, mtoto wake mena mtoto wake iko capable ya kuona kizuri na kibaya, na anasema no, papa anafanyaga hivi na hivi, mimi sitaki kwenda kule, papa anatupelekaga hivi na hivi, tout ça c'est bien.
Batoto. Iko capable ya kuona.
Lakini mtoto mwenye iko na une année, 2 ans, kama baba sio mzuri.
No, hapana wa une année 2 ans. Ule wa une année 2 ans, ye akuye kumtazama njo nyumbani.
Mais c'est ça.
Wala tukutana quelque part amuone.
Aha. Hapo sasa ndo kwe panakuwa problème. Après divorce, juu mukutanane inakuwa ni vita kila siku, kila mtu anasirika des deux côtés.
Yeah. Esprit ya
Omwe kama muko na bahati, muko na famille, muko na mtu mufamille, muko na best friend, rafiki wa karibu mwe munaaminia anaweza kia katikati yenu, anafanya hiyo donc hizo ma trajet katikati. Me kama vile huku si ni masomo, Masomo ndio inaenda katikati, anakamata hapa, anadepose ku masomo, unamtoa ku masomo, unampeleka kwa, donc hamkutani.
Yeah.
Mais kuonana bina mtoto anaona unamkamata ku masomo, unamrudisha ku masomo, mimi namtosha ku masomo, nambeba kwangu, donc hatukutani.
Anamuona kumasomo.
En tout cas divorce, batoto njo banasouffrir, c'est bien, c'est vrai, hapo ni kweli, batoto banasouffrir trop.
Yeah, sana. Anapotesha 10 ans.
Anapoteza 10 ans, oui, 10 ans, mais il fallait pas être violent.
There is no connection there anymore.
Uko namsikilia huruma ule mwana kwa violent, hein.
Yeah.
Peut-être que tonton Dike akia hapa niambie ase benye alisemaga vyote ni bongo,
Akusema kama na Hapana.
akubisema. Juu benye alivivre mo njo benye bilimufaa bisirani, ndo benye bilimfanya abloke pendant 10 ans, mais c'était ilikuwa njo ya protection. Mi naweza alikuwa je suis sûr 100% alikuwa anaprotéger mtoto wake, mtoto wake sikumali mwa ile image hakuna mwanamke kama hana maana. Mena sasa hii ni co-parenting, wamerudiana pamoja.
Lakini ukishapotesha 10 ans, mama Chloe. Vinaonekana kama vile unaona sie wasuto wa mwinternet, ukienda ku page ya ule mwanamke mwingine mwenye ashakuwa saizi, hawako napostana kama vile walikuwa wanapostana zamani. So the question is beko pamoya wala bilishaisha, njo maana Tonto Dike anaenda kumsamea, wala what is really going on?
Mi problème yangu sio
Because ule naye iko naandika tumaphrase tumoya hivi, "Queen of all queens", tuma hashtag twa vile, manake anajiposte peke, haposte familia.
ako vitu venye ambayo andika chini sijui ngo mingi sa nilisoma hii message, c'était comme si
Bamerudishana, we njo kisi ulibielewa?
yeah,
Hapana.
if God did it for us, God can do it for you. The miracle is called 10 years in one day.
Lakini mi hapana, siwezi rudishana tena na mtu wa vile, hapana. Bora basaidizane kulea mtoto,
He will surely perfect. Your story is not what he has started, he will surely, surely perfect.
basaidizane kulea mtoto.
Keep praying, choosing love.
Basaidizane tu kulea. Me I feel like akirudishana naye itakuwa another scandal, unaona eh? Njua haimaanishi
This is the scandals coming now.
Njuu ye anaandika hivi, bwanake ule ex husband naye anaandika hivyo, akisha unakuta ule bibi wa mupya eko na enafaa tumabitu tumoya hivi, eh? Twakuonyesha kama things are really not the way it's supposed to be. Wanafanya hivi.
Eske kweli aba batu bakurudishana da Marcial?
I don't think so.
Tozela. No, the guy, yule type anapenda kwenye pako light, you see. Where there is light like this on the social media, the guy is there.
Anapenda, yeah.
Me, I don't trust him. Oh. I don't know. Don't dike Mama T, it's good that you know God.
Kurudishana na mtu mwenye hey, desordre hivi hapana. Hata yenye Mungu anatendaka hii moya, no thank you, hatuitaki.
En tout cas,
Enda tafute tu mtumishi wa Mungu mwingine, unaona eh?
sijui vitakuwa kurudishana.
Huyo baba tu aconnecte na mtoto wake, the rest, ah. Anyway, we don't know what is going on. What we know is that Tonto Dike amemsamea mume wake, amempatia access kwa mtoto.
Dike amemsamehe.
I hope bata connect na mtoto.
Yeah, if kama mtoto anaomba se bamwombe babake bata connect.
I hope so.
So ni garçon, ni mtoto ba garçon wanapenda bababo d'un côté ba so mtoto anaenda kumasomo na bangine batoto kuna bababo nini. C'est tout ça, ndio kwenye vinatoka vyote pale. Mais il faut sasa ule bwana, il faut pas ndio asikie kufaka papa asipatikane. That's what I don't like. Men that want to show up when they want. You want to be a father. No, let's address this thing. Munataka mkwe baba wakati munataka. Hamutaki kukuwa na schedule, donc mkuwe na plan.
Namonaga jeudi, namona vendredi, samedi, dimanche ni wa kwangu. Hamubitaki, je sais pas pourquoi.
Baba unakuta habapende kuheshimia ile co-parenting.
Unaona, c'est bien.
Unampatia hii rendez-vous, ye anaenda kukwa rendez-vous maki asipende kufata rendez-vous.
Afu anataka show up kwako kama mwenye ni kwake.
Unasikia? Na wewe mwanamke utapenda utumike naye mwe bawili, lakini inaonekana kama ile arrangement abaipendaki, abapendaki kuheshimia, lakini ukifanya ile arrangement kupitia mzungu ataiheshimu.
Na bamingi benye bako na sio kuchekesha, bamingi benye bako na babibi babazungu benye bashachana nabo, ama arrangement mnazifatishaga, ile plan mnazifatishaga, mikifika kwetu si badada zenu munataka tutoke jasho, tukufe, tulamuke, tulie, tusale, tujibebeshe mabi.
Mi sijue njua nini binakuwaga hivyo. Mwanaume mwafricain No. Mwanaume africain apendai kuheshimia mwanamke africain, lakini akikutana na mzungu anamheshimia na anafanya gisi ule mzungu anataka.
Je sais pas pourquoi. Anamheshimia. Mon Dieu, na kupiga na kukoropa na kufanya nini, vyote atabifanya, mutenda munabifanya.
Vyote. Lakini wewe upime kumwambia, atakwambia kama vile unamwambia kusukula nyumba.
Afu nikwambie tu wende tu kamate batoto wako ku crèche, kelele. Nikwambie tu batoto wanataka viatu, oh, haukuwagi na franga. Mzungu akikwambia vile ingekuwa biba mzungu, ah, mbongo mbongo ebimi, mnaenda mbio.
Anaenda mbio. Anaenda mbio, yeah. Yeah.
C'est pourquoi mi sijujua nini.
Lakini vile vyote pia vinadépendre na we mwanamke, lazima uput boundaries.
Mais on nous a colonisé, on nous a colonisé de façon que bangai banaenda mu colonisation. Nini colonisation?
Yeah. Lakini unapasha kutia ile boundaries, Mama Chloe, unaona ile ya kusema eti niko nampatia chance, mi naona kama ni waste of time. Unasikia, ushampatia ile chance ya kwanza, heshimia hii rendezvous tuko nayo, kamata mtoto saa fulani. Kama unaona mtu eko anakatala kuheshimia ile arrangement one time, two times, unapasha kwenda na njia ya bazungu, bamtilie ile nani, ile ni nini arrangement wopeke comme ça ataheshimia.
C'est fini.
Njuu kama haiheshimie, bale bazungu njo batamwita, batamwambia ni tour yako ya kukamata mtoto, ni tour yako ya kuona mtoto, kwa nini hauko nafanya hivi vitu?
Eh. Mais oui, hein.
Lakini banamuke pia Baafrika banakuwaga na ile hope ya kusema pengine acha tu nifanye naye arrangement, acha tu nimpatie hii chance, acha tu nimwangalishe na macho, pengine atarudia, pengine ataregeza roho, pengine ile mabêtises zenye uko nafanya ataziacha.
Na ah. Eh, atarudia. Ah.
But kumbe unakujikuta yeye iko na take advantage of you, make iko na kutumia, anakuona zoba, unasikia eh?
Oh. Iko na kutumia ndo kenye anafanya, akona zoba. Weekend yenyewe ungefurahi upumzike, anakuita ku dernière minute na kingine anafanya batoto banauzika, batoto ndo banaumiaga ndani.
Yeah.
Unaona mtoto anaumiaga ndani, anaona kama on dirait papa amupendi, hamupriorité.
Eko na kumiza, anaumiza na mtoto.
Mais yeah, mi unaniumiza mie mama juu naona gisi niko naona gisi mtoto wangu anasikitika, unaona gisi analia nini, na mi na step in, nataka kunikwe naenda mu place yako, kama mungeenda mu activité naenda nazienda emo juu mtoto afurahi.
No.
Mais hata kama nambeba ule mtoto anakasirika, anakasirikia babake.
Yeah.
Unaona hamutumizi banamuke, mnaumiza njo batoto. Kama uko na rendez-vous na mtoto, show up. Hakuna kitu important kama mtoto wako.
Yeah.
Kesho kutwa hapa tutakia tukaingia mu mahopitali, bado batoto njo batakia kukuzika hapa, njo batakuguza. Il faut penser à ça. Demain mi nitakuwa kesho kutwa.
Batu hawapendi kuwaza maisha ya kesho because when saa uko naumiza mtoto vile, ukisha unasababu kama we ukunaenda kuuzee kule kubuzee, utahitaji mtu wa kukuchunga, unaona.
Mais oui.
Kisha sa unazeka una expect mtoto akuchunge.
Akuchunge haiwezekani.
Mi siwezi kukuchunga. Why? Because you were never there.
Voilà.
Ndakuachia bazungu bakuchunge because sa ulikuwa na nguvu, haukupenda kuspend time na mie.
Mais oui. Mais oui. Da Martial, mi nayo tunavitumikaga emo kuombie batu naonaga banaikala mu buzima, banaikala munyumba ye peke.
Yeah. Ukuta bazungu anekala ye mwenyewe, hakuna mtu anamvisitaka.
Unamuuliza, uko na batoto ngapi? Tano.
Yeah.
Eh? Uko na bayurukuru ngapi? 10. Hakuna hata umama iko hapo.
Yeah. Njo malipo ya roho mbaya, tabia za mbaya.
Ce sont nous si batu benye unaanza yani unaanza kukuwa na relation na sie benye tuko tunakia pale tunahesabia franga.
Njo ile niko nambiaka na banamuke, mwanaume mwenyewe ko nakufanzia mabaya, ko nakumiza roho kila siku zote, mpaka una développer heart attack, mpaka una développer high blood pressure njuu ya huyo mwanadamu mwenzako. Bale wanaume wa vile akigusiwa na malaria, akikamatiwa na asema oh sijue nini, anajikuta eko mu kitanda, hakuna tena gisi ajibuje tu, mbubapeleke bazungu babachunge njuu na wewe uishi maisha yako.
Mais
Njuu sa alikuwa na nguvu, alikuwa anakufanyia bêtise mpaka unaumwa, Mama Chloe.
Mon cher.
Mi siwezi kwenda kuchunga mtu wama nikuwe na spend time aseo niko na kuhudumia.
Da Martial. Ne la plupart. Si Baafrika tunakuwa na roho mzuri, tunaona unavingia muzungu afanyagi hivo pako mukechwa inabiaga atakufa saa ngapi?
No, ile maroho mzuri napasha kuisha. Ile maroho mzuri. Yeah, ile maroho mzuri napasha kuisha.
Usi bwanako
Mtu anakufanyia mabaya, lazima na yeye umwache alipe hiyo mabaya.
Antuka tena wanamaliza mbaya.
Mutume kule kwa bazungu kule waende wakamsukule.
Huku nakufa we peki
Uko na mtu mnyumba anatoka kanaenda Afrika, anaenda kubanamuke bumalaya, alishazala kule batoto na batoto, unasikia uko munyumba ro iko nakuma, anarudia anapatikana na accident, kisha wewe njo anze kumtawaza.
kila siku ye peki. Nakuluma. Ah, sijui sema nakutupa msikeni
Mi nitakupeleka bazungu batakutawaza, utenda kuikala ku centre ya bazungu nju mie sio mi njo ndakuwa kuteseka, siwezi kuteseka.
bako bako. Ah, hakuna, siwezi teseka, nishimamishe maisha yangu asijui ngojo.
Ano. Banamuke ba Baafrika banapasha kuacha ile kusema ni bwanangu tu.
Ah, ushanitesa. Da Martial benye naonaga mwa hii métier.
No, mtu kana kufanzia mabaya lazima mpeleke ku centre.
Da Martial benye naonaga mwa hii métier yetu, bibi anashimama yule akitanda, bwana iko na kufa, anamwambia ehe, zile trip ulikuwa unakamata hivi, unataka mimi njo nikupatie mai?
Yeah.
Tu t'imagines uko nakufa hivyo, anakushimama ananiuliza anakufa saa ngapi?
Amna. Njuu saa iko nafanya vile hajali.
Hamwezi kumwacha mwa hii nyumba, hawezi kufia mwa hii nyumba.
Mpeleka kule ndaka kufie ku centre.
Asemupeleke, mwite ambulance enda kufie kule.
Yeah.
Unaita batoto no, binye vinaumiza sasa na batoto ngo hatutaki mama yetu astresse, mufanye de sorte que huyo baba atoke munyumba aende na wenju jenga hiyo nyumba.
Yeah. Yeah. Wala wampeleke kule kwa Afrika kwenye alikuwa anafaa ile mabêtises, bale ba kwa Afrika bamchunge. Problème ni ya kwamba kule kwa Afrika hakuna dawa zenyewe unahitaji sasa.
Sa mukamate babibi yenu mzuri, hata mudivorce mubakamate mzuri.
Hakuna hiyo dawa ya nani. Mtu mi I believe in mtu akikufanzia mzuri na wewe kuwa mzuri kwake. Lakini mtu akikufanzia mbaya mpaka una développer magonjwa moya hivi unakuwa depressed, lazima na yeye umupatie hiyo same treatment.
Lakini hata pale tonto Dike, turudie kwa Dike kwanza, hata kama lisame vile panabakia kakitu kamwa hivi kagarde Unacheza weye, unaenda sana unasame tu unajiachilia.
Kani? No,
Ifo zala na mwa protection moko boy po yebi place uti sasa unajua kwenye pale panakwaga hivi kidike benye anafanya mini aisha kwa
of course unakuwaga na reserve. Yeah, unakuwa na reserve. Nani mwizi hashanjaki, anashanjaka njo méthode ya kuiba.
Ha. Ndo kenye na asante sana huyu bwana anashanje méthode.
Yeah. Lakini abarudishane.
Mama T, Mama T, be careful.
Tonto Dikeh hakuandika kama banarudishana.
Ah, whatever they are doing, be careful.
Beko na co-parenting.
Even in co-parenting, you can receive some five slap. Be
Yeah, unaweza kukuwa kuna co-parenting na mtu kisha anaanza kukukosea adabu.
If that unama co-parenting. Kosea adabu, mais oui.
Co-parenting haiko facile, mais mkuwe najitahidi ba mama kusamea mbio.
No be easy oh.
Unaona gisi unasirika mbio na njo gisi usamee mbio, mpatikane baba mzuri, mpatie access kwa mtoto.
Ça dépend de mieux vivre.
Unaona? Kama ni mtu, kama ni we mwanamke wote anajuaka mwanaume wake.
Mwache.
Kama unajua kama ni mwanaume mbaya, garde watoto comme ça wakikomala bo peke bende bakajione njo badécider.
Damasa.
Lakini kama unajua sema ni mwanaume alikuwa mbaya kwangu, lakini gisi alikuwa anaishi na watoto alikuwa anaishi mzuri, mpatie ile access, usimuime watoto, unaona haiko mzuri.
Yeah. Kama vraiment ni baba mudo pako kudifférencier bwana na baba ya batoto. Kama alikuwa papa mzuri kwa batoto, mpatie batoto yake.
Yeah.
Kama alikuwa papa mubaya kwa batoto, en tout cas pour moi je te soutiens, même les avocats, protéger batoto yako.
Yeah. Yeah.
Unaona eh.
Msamee tu kula meno, shusha ile temper, mpatie aone watu.
Mais haiko easy da Martial, kunasema hivyo juu wewe uko kwenye uliomba Mungu bwanako misipa yu.
Lakini
Kisha kwambia kuna tuambia na sisi tufuate hiyo direction. Kusame c'est pas facile, ça prend du temps.
haiko, yeah.
Inaweza kamata hata 2 ans.
Yeah.
Yeah, juu uprocess hivyo vitu.
Lakini ile kubakia sasa na watoto pia inatuma mtu unakuwa stressé, inakuwa a lot on you. Lakini ile sasa kumwachia pia na yeye akamate kama ni 50 naona bakia na 50, inakuwa inakufanya na wewe unakuwa na muda wako peke yako ya ku
Mais kama ni kama sijui nakwambia kama ni mtu mzuri, kuna mtu mwenye unaweza kushare naye 50-50. Inakuwa ile 50 yake ikirudiaga ikuwe kuyako ni moto. Ni telefoni za kila dakika.
Yeah. Yeah.
Donc una préféré ikuwe 200% yako.
Yeah.
Juu ya amani.
Lakini ile 100% njo inatuma sasa wanamke wanakuwa na depression, unaanza kuwa na mental health issues, you know, haujijali tena.
Tu vois. Dépend. Faut kujipenda.
Ukianza kuongea unaanza kusirika mbio mbio njuu kuna too much on you. Njo vile kusamea sio easy, but we just have to try, eh? Njo ilikuwa story ya siku ya leo. Tutabakia tena na ingine story kama kawaida.